Ndugu mtazamaji, karibu sana asubuhi ya leo kwenye tafakari, na tafakari hii itaongozwa na mwinjili Luka sura ya 21 mstari wa 20 hadi wa 28. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa, hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yote yatakapoanza kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Neno la Bwana. Ndugu yangu mtazamaji, Yesu anatuandaa na siku za mwisho. Yesu anatuandaa kwamba daima katika maisha ya kila siku lazima tuchangamkie ukombozi wetu. Neema ambayo mtu unapaswa kuwa nayo pia ni neema ya kuchangamkia uokovu wako. Ndugu zangu watazamaji, kuna hata wengine tumejisahau, ni kama hatuko katika safari moja, safari ya kuendea uzima wa milele. Ni lazima tujibidishe katika maisha ya hapa duniani, pamoja na magumu yake, kusimama katika njia iendayo uzimani. Ni lazima tujitahidi kushinda dhambi, kushinda nguvu za shetani na makando kando yake yote, kushinda nguvu za giza, kushinda yale yote yanayoweza kutufanya tusiingie uzima wa milele. Ndugu yangu unayetazama kipindi hiki, hakuna njia nyingine ya kwenda uzimani kama sisi wenyewe tusipochangamkia uzima huo. Njia inafahamika, njia inayoenda uzimani ni njia nyembamba, njia inayokudai kuishi ukitegemea maelekezo ya kimungu na ya mama kanisa. Ni vyema kushika amri za Mungu, kushika na amri za kanisa. Ni lazima daima uhangaikie nafsi yako ili uweze kupata wokovu na uzima wa milele. Hangaika na uhangaike kweli kweli kuhakikisha unajiandalia mazingira ya kwenda uzimani. Hilo ndilo jambo ambalo Yesu analisisitiza katika Injili hii. Sasa unaweza kujiangalia mwenyewe. Angalia, je, maisha yako yana Mguso, maisha yako yanakuelekeza katika uzima wa milele? Ni mambo gani unayapendelea zaidi? Je, unajihusisha zaidi na mambo ya kimungu au kabisa mambo ya kimungu ulishajiondoa? Yesu anakutaka mimi na wewe tujitahidi kushughulika na safari hii ya kwenda uzima wa milele. Tujibidishe tukisimama vema katika safari hii, katika ile njia inayotupeleka uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Katika tafakari hii ulikuwa nami Father Pamphilius Kitondo John, paroko wa parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Nawatakia siku njema yenye baraka tele za kimungu.